Kwa siku 7, kakaa kwa siku 6. Siku ya 7 inafika, anaamua kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa kigezo eti watu wanamuondokea, watu wanapungua. Bwana ananituma nikukumbushe ulioko hapa. Wako watu kwenye maisha yako wataondoka, wako watu watakukimbia, yuko mume atakukataa, yuko mke atakukataa. Akikukataa haibadilishi neno la Mungu. Hakuna excuse mbele za Mungu eti kwa sababu mtu alikuwa anaondoka. Wanaondoka wacha waondoke, we baki na neno la Mungu ndani yako. Kile ambacho Bwana aliahidi anasema atatimiza. Nami ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, hakuna ndoto itakayopotea kwa sababu watu wamekukimbia. Anayetaka kwenda mpisha aende, anayetaka kuondoka muache aondoke, wewe baki na neno la Bwana. Tulitangaza kwenye madhabahu hii tukasema tumeitwa kuifanya kazi ya Mungu. Wengine wakasema hawatuamini, tukasema wanaotuamini wabaki na sisi, wasiotuamini milango iko wazi. Wengine walienda hawakurudi, lakini tulibaki na Jehova. Walipoondoka wawili, Bwana alileta watu 10. Wakiondoka 10, ataleta watu 100. Maana sio yeye anafanya kwa ajili yake, lakini kulithibitisha neno alilonena nasi ya kwamba atalitimiza kwenye madhabahu hii. Acha waende wanaoondoka, acha wasepe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walitoka kwetu maana hawakuwa wa kwetu, lakini walitoka kwetu ili tujue hawakuwa wetu. Kama wangekuwa wetu wangebaki na sisi, ila wametoka kwetu ili tujue hawakuwaga wetu. Let them go, wache waende. Sauli anaingia kwenye shida kisa tu watu wanaondoka. Ubarikiwe sana mwanangu, Mungu akutunze. Alafu umeanza kurefuka mwanangu, unaona? Ombea sadaka hizi mwanangu, zinarefusha. Haleluya. Mungu akubariki. Nimeanza kuweka mfuko wa nyuma. Haleluya. Leo mpaka Godi nimemuona mwanangu amekuja. Godi umetisha sana. Haleluya. Nataka niwaambie wanangu, kuna mazingira tunapita, tunakataliwa, tunatengwa, tunaachwa peke yetu. Shuhuda tumeisikiza leo dada Lilian. Huyu mtu ametupa testimony ya hatari. Anasema ilifika wakati amebaki peke yake, anaona wenzake wanapigwa risasi, wanakufa. Mwingine ni ndugu yake ameambatana naye, anashuhudia risasi zimemiminika, anamwambia anko, twende, maisha yameishia pale. Lakini yeye hajakata tamaa, hajasema kwa sababu hiyo na mimi niueni tu. Si tunaendelea kwenye kile tulichoambiwa. Akachomoka hapo, kapita kapita, hali mbaya. Anatuambia, anamwambia rangi yake haikuwa hii tunamuona nayo leo. Alipita kwenye msoto, amekaa polini, hamna msosi, wanakunywa maji yanayotiririka kutoka kwenye maiti zilizotupwa mtoni. Amebadilika ngozi, amekuwa mweupe. Yaani huyu mweusi amekuwa kama Pastor Agnes. Nikasema yani hayo maji kama yangekuwaga yapo hadi leo, kuna wadada wanapenda kujichubua, ni wangeishigi hapa.